Takriban watu 164 wamepoteza maisha nchini Kazakhstan wakati wa maandamano ya kuipinga serikali. Hii ni kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari zilizowanukuu maafisa wa afya nchini humo. Na iwapo itathibitishwa na vyombo vya usalama, itaashiria ongezeko kubwa kutokana na idadi ya awali ya vifo 44. Ofisi ya rais nchini humo imesema takriban watu 6,000 wamekamatwa ikiwa ni pamoja na idadi kubwa ya raia wa kigeni. Maandamano hayo yalichochewa na kupanda kwa bei ya mafuta, yaligeuka kuwa ghasia kubwa huku yakienea nchini kote. Maandamano yalianza tarehe 2 Januari. Waandamanaji walionyesha kutoridhishwa na serikali yao. Wiki iliyopita wanajeshi kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Urusi walitumwa nchini humo kusaidia kurejesha utulivu. Taarifa ya rais imesema hali imetulia ambapo wanajeshi wanaendelea na operesheni za usafishaji na kulinda vifaa vya kimkakati huku hali ya hatari ya amri ya kutoka nje kwa nchi nzima ikiendelea kusalia. Toka Ruvuma TV ni Innocent Horomo. Usisahau kutusubscribe katika channel yetu ya YouTube na kututembelea katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kama Ruvuma TV.